Na mtazamaji, Kenya ni taifa nambari 6 tajiri zaidi barani Afrika ikilinganishwa na nafasi ya 12 iliyokuwa inashikilia mwaka 2013. Haya ni kulingana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye alitamka hili wakati ya hotuba yake kwa bunge, hotuba ya kitaifa iliyofanyika katika majengo ya bunge hapo Jumanne. Lakini Wakenya wengi wametamaushwa na tangazo hilo la rais, na baadhi yao wakitumia mitandao ya kijamii kuuliza maswali ya balagha na wakijiuliza kwamba inakuwaje basi taifa hili ni tajiri ili hali wengi wao wamebaki kuwa maskini na hali ya uchumi kuzidi kuwa ngumu. Basi tupate taarifa ifuatayo inayofungamana na taarifa hiyo.
In 2013, Kenya was Africa's 12th wealthiest nation with a GDP of 4.74 trillion Kenya shillings. This GDP was accumulated in a span of 123 years through 4 administrations before ours, because I include the colonial administration. In just 8 years, my administration has multiplied the GDP by a factor of 2+. Today, our GDP stands at Kenya shillings 11 trillion, up from the 4.75 trillion, and from being ranked as the 12th wealthiest nation in Africa when I took over, we have now moved 6 ranks to become the 6th wealthiest nation in the continent.
Ni tangazo alilolitoa Rais Uhuru Kenyatta Jumanne Novemba 30 kwenye hotuba yake kwa taifa bungeni ambalo limewaacha Wakenya na maswali si haba. Ni bayana kwamba matatizo ya kiuchumi yanawakumba Wakenya wengi na kupenyeza umaskini wa kiwango cha juu miongoni mwa mamilioni ya raia, wengi wao wakipoteza vitega uchumi vyao kulipozuka janga la korona.
The second quarter of 2021 registered the most impressive growth ever recorded in our nation's real GDP.
Kauli yake Rais Uhuru Kenyatta kwamba Kenya kuna utajiri mkubwa imewaacha Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii na maswali ya ni wapi hasa utajiri huo ulipo, kwani kila uchao hali ya maisha yazidi kuwa kupanda mchongoma kushuka ndio ngoma, ikizingatiwa kwamba Wakenya wanashuhudia bei ghali ya bidhaa za petroli, gesi ya kupika, vyakula kupanda bei, gharama ghali ya kodi za nyumba, ukosefu wa kazi na ukame wa mara kwa mara. Wachanganuzi wa masuala ya uchumi kama vile Benji Ndolo, hata hivyo, wanasema kwa kweli Kenya ina utajiri mkubwa, japo utajiri huo umo mikononi mwa watu wachache, huku mamilioni wakibaki maskini hohehahe, hivyo basi kusababisha utajiri alioangazia Rais Kenyatta kukosa maana kwa wananchi wa kawaida. Naye katibu wa shirika la COFEK Stephen Muturu yuadai kwamba Kenya inafanya vizuri kiuchumi bara Afrika, ila madeni iliyonayo yanatatiza taifa hili kuwashughulikia raia wake jinsi inavyostahili, kwani hela nyingi za ushuru zatozwa ili kulipa madeni hayo, hivyo basi kuwaacha idadi kubwa ya Wakenya wakiwa maskini ambao hawahisi utajiri wa taifa hili. Dickson Luvanda, Dira ya Hope TV.